Mama, jina lako unaitwa nani na umri wako ni miaka mingapi?
Mdigo Muhammad Juma,
Naam. Unatoka mkoa gani?
natoka Moa, Tanga.
Mkoa wa Tanga. Umri wako ni miaka mingapi?
Miaka 70.
Miaka 70. Mamangu, kuna shughuli za hija, kuna mambo mbalimbali ambayo yamekwenda. Je, shughuli zote za hija umefanya?
Ndiyo. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Shughuli zote za hija umefanya? Umezifanya we mwenyewe? Umepiga jamarati?
Mambo yote mpaka kuswali pia, alfajiri nimekwenda swali nikamwaga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mpaka leo umeswali ukamwaga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, Alkaba ulikuwa ukizunguka mwenyewe au ulikuwa ukisaidiwa?
Na wenzangu twasaidiana tuliokuwa tumekuja Tanga, lakini sikuchukuliwa kina kigari, nimezunguka mwenyewe.
Kwa hivyo umezunguka mwenyewe. Safa wal Marwa umefanya mwenyewe?
Pia nimekwenda mwenyewe.
Umefanya yeye mwenyewe. Yote alikuwa yamekwenda nao kwa vizuri.
Yote nimefanya mwenyewe
Je, kutoka Muzdalifa mpaka Mina ulitembea mwenyewe au ulikuwa kwa gari?
mwenyewe kwa miguu yangu, mimi mwenyewe kwa miguu yangu.
Umekwenda kwa wenyewe kwa miguu yako. Je, jamarati umekwenda kupiga mwenyewe au ulipigiwa?
Nilipigiwa.
Jamarati umekwenda kupigiwa. Ilikuwa hali kidogo hairuhusu. Kuna watu ambao pengine wanaogopa kwa vile ni watu wazima, wanaona hawawezi kuja hija. Sijui unaweza unawashauri nini watu hawa ili wasiogope?
Nitakwenda washauri kama nyinyi msiogope hija.
Naam.
Hija ni kama unavyokwenda msikitini ukaswali, ibada zote ukazifanya.
Ndio. Ndio.
Nashukuru alhamdulillah, zote nimezifanya. Tangu nikae Maka sijaswali nyumbani, naswali msikitini.
Ndio.
Nenda alfajiri, adhuhuri ndio siendi kwa ajili jua kali.
Ndio.
Nenda alasiri nikaswali mpaka magharibi, isha ndo narudi nyumbani.
Asante. Je, mamangu, huku hija ni pesa zako mwenyewe au watoto wamekusaidia katika kuja?
Na mdogo wangu
Mdogo wako kakusaidia. Mwenyezi Mungu anamjalia, kwa hivyo na yeye akakusaidia ukaja Maka. Asante.
Kwa maana ilikuwa hija mwaka jana, mwaka juzi ilikuwa kuna kongamano la Waturuki, twafanya semina na nini, twakutana nao na hivi, wakatuambia tupeni namba za simu tuje tuwachukue.
Ndio.
Alafu wanangu akasema, na huyu mdogo wangu alionileta akasema, sasa wewe dada, hawa watu huwajui, wao hawakujui, muonana katika hili nini kwenye semina tu, mkaboresha maneno ya kusema kama hapa twenda zetu hivi, twenda zetu hivi, usikubali. Basi mimi nikaacha, nimekaa nikakaa siku hiyo nikakaa, akasema Mwenyezi Mungu nijalie na mimi. Mwaka jana sasa, mwaka jana nikapata kila kitu,
Ndio.
ndege zikaondoka. Mwaka huu nikachukua mimi, nikamwambia pasipoti zangu zishike wewe. Nikaenda kwenye semina nikamaliza, alhamdulillah, nashukuru.
Asante.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wa ni'ma
Labbaik laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
la sharika lak.
Mama, tuombe dua alafu tuweze kumaliza.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Tuombe dua kidogo.
La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu biyadihi alkhairi wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Alafu asante sana.
Namshukuru Allah, namshukuru Mola wangu kanileta hapa, namshukuru.
Asante. Ndio.
Na nimekwenda nikamuaga Mtume, kamwambia hasa salamu alaikum safar.
Ndio.
Nashukuru alhamdulillah, hawa walionileta Mwenyezi Mungu abariki, awazidishie, kanileta mimi alete na wengine zaidi.
Ndio. Ndio. Amin.
Alhamdulillah.
Sasa sijui unatuambiaje vijana?
Nitakwenda waambia vijana,
Je, wasubiri vijana mpaka wawe wazee ndio waje hija au waje hija wakiwa?
nitakwenda washawishi, nitaambia jamani, hija sio ngumu, hija ni wala haina matatizo. Kwa maana kuna mdogo wangu ananiambia, dada vipi huko? Nikamwambia hija nzuri. Hapa unavyoniona, namwambia niko msikitini, tumekwenda kwenye mashafu kule, nikamwambia tumekuja kaa tuko hapa kwenye masahafu yanayofanywa masahafu. Kwa hiyo sasa hapa ni pazuri, hamna neno, nyinyi kaeni huko, lakini mimi sina neno. Kesho Mungu akijali naja,
Inshallah. Je, ukipata tena fursa ya kuja hija utakuja tena au utakuwa umechoka?
nitakuja.
Jema, tuingie ndani.
Shukrani, Mungu awabariki, awape kila la kheri sote jamii Islamu.
Amin. Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu atusamehe sote umati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu atupe kheri ya duniani na akhera.
Amin.
Mwenyezi Mungu atufungulie riziki halali. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.
Amin.
Watoto wetu wawe watoto wema na wao waje haji.
Amin. Amin.
Jina langu Mwanajuma Salimini Mcha Kimwaga, nakaa Chwaka. Mmechuma mwenyewe kwa nguvu zangu. Nimekuja mara ya kwanza nikahiji mwenyewe, pesa mmepata kwa marehemu baba yangu. Mara ya pili nikajichuma nimsalie baba na Mungu kanileta kwenda kutafuta habari ya kuchanja nini, yote nimetafuta mwenyewe, naelekezwa huko ninako kusomeshwa, nenda pahali fulani, nenda pahali fulani, nenda pahali fulani, moti mpaka ndikopiga mashindano moti nimekwenda mwenyewe. Mkulima nimelima msitu wangu, nimeuza, ndo nikapata pesa za hija. Nalima, nimeulima, nimeuza kuni, ardhi katokea mtu akanunua, anataka viwanja. Nawaambia vijana, tangu watoto wangu mpaka watu sikia, wafate dini ya Mwenyezi Mungu, wasiingie ulevini wala wasivute bangi wala wasifanye nini. Mungu atawapa pesa za uhalali, waje fanya jambo la uhalali. Tumetoka huku tumefanya hija, wasifanye mambo ya maasi, waitunze hija yao, si wanawake si wanaume, tuitunze haja yetu. Na kama sisi wanawake, mambo ya vikundi kundi, mambo ya sherehe, kupeleka watu maholini, kuchukua habari za kanga, vitambaa, unazichuja, unamwambia mwenzio kitambaa umenunua kwa bei nyingine, alafu unamwambia mwenzio atoe pesa juu, ile haifai. Shughuli mambo ya ndani ya kupeleka maholini kwa binadamu, sisi ni Islamu, si ya kufanya mambo kama yale. Tumeolewa sie, hatukupelekwa holini wala hatukupigiwa ngoma. Tumeolewa, watu wakatoa sadaka, tukakaa na sie tukazaa. Wengine wanakwenda hija, walafu wanakwenda uganga, na ile si sharia. Manake hukumwamini Mungu, umeamini mizimu, na ile si uzuri. Ushamwamini Mungu, tukae kitako, mambo tulokatazwa tuyaache.